Kuna mtu wa kawaida na kuna mtu ambaye ni mfumo. Yaani kuna mtu wa kawaida na kuna mtu ambaye namna alivyojitengeneza amekuwa mfumo tayari. Kwa unapokuwa unamzungumzia huyo mtu haumzungumzii kama yeye, unamzungumzia huyo mtu kama mfumo. Mfano, kuna wanasiasa ambao wamejitengeneza majina yao kuwa mifumo. Kuna wafanyabiashara ambao wametengeneza majina yao kuwa mifumo. Kwa hiyo unapokuwa unamzungumzia huyo mfanyabiashara haumzungumzii kama yeye, unauzungumzia mfumo. Kuna viongozi wa kiroho ambao wametengeneza maisha yao kuwa mifumo. Juzi si tumemzika Baba Kardinali, pamoja na nafasi aliyokuwa nayo, aliitumia ile nafasi pia ya uongozi wake wa kiroho kujitengeneza kuwa kama mfumo. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna watu ambao ni mifumo, hata majina yao yakitajwa ni mifumo. Watu hawareason wala cha nini. Baba Mtakatifu leo akija hapa, pup, mkamsikia Baba Mtakatifu yuko hapa, kila mtu atajaa. Ni mfumo. Naelewa eh? Kuna yule mhubiri maarufu wa neno la Mungu hapa Tanzania, Christopher Mwakasege, akiwa sehemu tu yoyote watu wanajaa. Amejitengeneza kuwa nini? Mfumo. Nenda sasa wewe pale Mlimani City uite watu.